Safari yake vizuri. Hatukutegemea, tuliamka asubuhi vizuri. Tuna kawaida kuamka saa 10:30 na siku hiyo alilazimisha ende aongoze maombi. Aliomba sana kama dakika 45, tukatoka ndani kuja kwenye shughuli zake za kawaida. Na mimi niseme kwa kweli, Neema amekuwa mtu wangu wa karibu sana kwa miaka ya 41 Mungu aliyotupa pamoja, amekuwa ni mtu wangu wa karibu. Ukaribu umenisaidia. Ukaribu umenisaidia sana kwa sababu mke wangu alicollapse kwenye mikono yangu.
Nipe amani, nipe amani, nipe amani. Nipe amani Yesu wangu kwa kipindi hiki.
Nipe amani,
Nipe amani, nipe amani, nipe amani. Nipe amani Yesu wangu kwa kipindi hiki.
Baba, Baba,
Msiba huu ni mkubwa sana kwangu.
Msiba huu ni mkubwa sana.
Mzigo huu ni mzito peke yangu siwezi.
Siwezi bila wewe.
Msiba huu ni mkubwa sana kwangu.
Mkubwa sana, siwezi mwenyewe.
Mzigo huu ni mzito peke yangu siwezi.
Umechoka Baba.
Nipe amani, nipe amani, nipe amani.
Ni wewe.
Nipe amani Yesu wangu kwa kipindi hiki.
Nakuhitaji wewe.
Nipe amani, nipe amani, nipe amani.
Yangu ni
Nipe amani Yesu wangu kwa kipindi hiki.
Nipe amani.
Umeniumiza moyo, umeondoka hujasema, familia tunalia, wala hatutaki hata nyamaza. Umeniumiza moyo, umeondoka hujasema, familia tunalia, wala hatutaki hata nyamaza.
Huyu ni mdogo wangu, mwingine na mke wangu, niliokoa miaka mingi. Alikataa uchungaji tu, lakini mke wake ni mchungaji. Karibu mke wake. Engineer Seng'enge, tuko naye mdogo wangu. Huyu ni kijana wangu wa mwisho na mke wake. Wapi sana sana mwisho kabisa. Ambia una uhakika gani? Mimi na uhakika wa. Anaitwa Isai. Kwa Kisambaa Isai maana yake ni Jese baba wa Daudi. Na ni jina la babu yake, kwa hiyo ndiye baba yetu mrithi. Na mke wake Raheli, watu wa muhimu sana, watumishi wa Mungu. Sasa tuko naye kanisani, mzee wa kanisa. By merit, sio kwa sababu mtoto wa mchungaji. Lazimisha wenzake tumtake Isai kwenye baraza. Anafanya vizuri na mke wake. Jamani, tuseme tu poleni kwa sababu hili jambo lilikuwa zito sana kwa kila mtu. Kwa sababu hakuna, tunafundisha kwa urahisi, hatujui siku wala saa. Lakini tafsiri ya maneno hayo inapokuwa kweli kibinadamu inatatiza, lakini sio sana, kwa sababu mke wangu amemaliza safari yake vizuri. Hatukutegemea, tuliamka asubuhi vizuri. Tuna kawaida kuamka saa 10:30 na siku hiyo alilazimisha ende aongoze maombi. Aliomba sana kama dakika 45, tukatoka ndani kuja kwenye shughuli zake za kawaida. Na mimi niseme kwa kweli, Neema amekuwa mtu wangu wa karibu sana kwa miaka ya 41 Mungu aliyotupa pamoja, Amekuwa ni mtu wangu wa karibu. Ukaribu umenisaidia. Ukaribu umenisaidia sana kwa sababu mke wangu alicollapse kwenye mikono yangu na nilimuona akiondoka mikononi mwangu. Kwa hiyo mimi kwangu imekuwa ni faraja kwamba sio jambo dogo, lakini ningelimkuta nimemwacha jikoni, alafu niambiwe na vijana mama ameanguka, ningekuwa na maswali mengi sana yasiyo na majibu. Lakini Neema alishtuka tu kama mtu aliona gari la moto, and she was gone. Mipango tuliokuwa nayo asubuhi hiyo, mchana, yote kumbe ilikuwa ni uongo tu wa kibinadamu, wa mipango ambayo ni lazima tuipange, lakini ukweli ni kwamba yuko nyumbani, yuko na baba. I'm sure she's happy there. Kwa hiyo jipeni moyo mkuu. Jipeni moyo mkuu. Najua mara nyingi jambo kama hili likitokea watu hawamwazi aliyelala, wanaanza kufikiria sasa huyu mzee itakuwaje? Lakini mzee ana Yesu na Yesu amekuwa nguvu kubwa. Msaada unaoonekana tele wakati wa uhitaji. Kwa hiyo karibuni sana, mjisikie amani, mjisikie furaha. Amen. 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 Asante sana. Amen.
Nipe amani, nipe amani, nipe amani.
Nipe amani,
Nipe amani Yesu wangu kwa kipindi hiki.
nipe amani, nipe amani, nipe amani.
Nipe amani, nipe amani, nipe amani. Nipe amani Yesu wangu kwa kipindi hiki.
Baba, Baba, msiba huu
Msiba huu ni mkubwa sana